Hakika Mungu ni mwema, Mungu ni mwaminifu, Mungu ameendelea kutupigania, Mungu ameendelea kutuwezesha, Mungu ameendelea kutuinua mtazamaji, na Mungu ameendelea kuwa kimbilio letu siku zote. Ni kualike sana nikiamini kwamba popote pale ulipo unaendelea kumtukuza Mungu ukiwa na afya tele, ukiwa na nguvu tele, ukiwa pia unaendelea katika wokovu, unaendelea pia katika shughuli zako mbalimbali. Lakini haya yote ni katika kuhakikisha ya kwamba unaendelea kumtumikia Mungu katika roho na kweli. Karibu sana mtazamaji wangu katika kipindi cha Amka Tumsifu Mungu, siku ya Jumapili, siku ya ambayo tunaadhimisha siku ya Pentekoste, siku ambayo watu walijawa Roho Mtakatifu. Nami nikwambie ya kwamba tamani kujazwa Roho Mtakatifu. Naitwa Grace Mbise na siku ya leo mahali hapa nipo na mtumishi wa Mungu, mwimbaji wa nyimbo za Injili, Bi Witness Elias. Tutazungumza naye mengi, lakini pia tutazungumza naye kuhusiana na Roho Mtakatifu. Unajua waimbaji wa nyimbo za Injili wanao nafasi kubwa kabisa katika kuhamasisha Roho Mtakatifu. Hata praise and worship wanapopanda pale, wakiwa hawajaimba vizuri, wakiwa hawajaimba katika Roho, wakiwa hawajaimba ile kuhamasisha Roho Mtakatifu, mchungaji anaweza akafika akahubiri na watu wasijawe Roho Mtakatifu. Lakini tutazungumza mengi, nimpe nafasi kwanza Witness aweze kutufungulia kwa sekunde chache kwa maombi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Karibu sana tufungulie kipindi chetu kwa maombi.
Amina, asante. Tutaomba. Baba yetu na Mungu wetu, tunakushukuru kwa ajili ya siku njema hii ya leo, siku ya Pentekoste ambayo umeiachilia. Wana wako tuko mbele zako tena tunapoendelea na kipindi hichi Jehova, tunahitaji uwepo wako na nguvu zako zikae katikati yetu. Bwana, hata wasikilizaji mbalimbali Mungu wanaotusikiliza na kututazama, Mungu ukaendelee kuonekana kwa kila jambo katika maisha yetu. Tunakuadhimisha, tunakuinua kwa sababu ni wewe Mungu unastahili heshima, utukufu, mamlaka na adhama. Katika jina la Yesu ninaomba nikiamini, amina.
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 Haya mtazamaji, moja kwa moja sasa tuanze mazungumzo yetu na mwimbaji Witness siku hii ya leo, siku maalum kabisa, siku ya baraka kabisa, siku ya Pentekoste. Witness, Bwana Yesu asifiwe kwa mara nyingine.
Amina sana.
Haya, karibu sana katika studio za Star TV na tuweze kukufahamu kwanza.
Asante sana.
Mimi nimesema naitwa Witness Elias, tufahamu huyu Witness Elias ni nani hasa?
Yeah, ukimzungumzia Witness Elias kwa majina yangu kama jinsi ulivyonitambulisha. Ninaitwa Witness Elias, ni mtumishi wa Mungu, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, Gospel Injili. Mimi kama mimi ni mtumishi wa Mungu, nina nyimbo zangu mbalimbali. Kwa hiyo ukinizungumzia kama mimi Witness, unamzungumzia mwimbaji ambaye siwezi kusema, lakini kwa level ambazo nimefika ninamshukuru Mungu sana kwa utumishi wangu.
Hebu Witness tufahamu kwanza safari yako ya hii tasnia ama fani ya nyimbo za Injili.
Yes, nashukuru sana. Historia, nikizungumzia historia ya fani za Injili, mimi nilianza huduma nikiwa almost nilikuwa shule ya msingi. Yes, hapo ndo nilianza kujifundisha, nilianza kufundishwa, maana siwezi kusema nilianza kujifundisha, nilianza kufundishwa huduma ya uimbaji na mwalimu wangu Daniel Amando, nikajiunga kwaya, kipindi hicho nilikuwa Kigoma. Ya, nilijiunga kwaya, niliwa Bwana, nikatrainiwa zaidi kwenye kwaya, nikawa soloist, nikawa na solo. At the moment kipindi naendelea, nikafika hatimaye sekondari, nikawa naendelea na uimbaji mpaka namaliza form 4, nikaanza kutunga nyimbo zangu mwenyewe. Hivyo kuimbaji nikawa nimeendelea zaidi, nikawa nimeimprove mpaka nafika advance, nikaendelea kutunga nyimbo mpaka sasa hivi nilipo university level. Nimeshakuwa na nyimbo zangu nyingi. Ninamshukuru Mungu sana kwa nafasi hii ambayo Mungu anaendelea kunipa.
Labda tunapozungumzia rasmi wewe sasa kuanza kuimba mwenyewe, ulianza lini?
Aha. Rasmi sasa kuimba mwenyewe kama jinsi nilivyokueleza hapo awali. Nilianza kuimba mwenyewe baada ya kumaliza form 6.
Nini kilichokusukuma hasa ukatoka kule kwenye kwaya ukaamua uanze kuimba peke yako?
Aha. Kilichonisukuma kwa sababu ni unajua bwana, nikwambie, yani huduma ya Mungu akiweka kitu ndani yako ni lazima kuna namna shauku fulani itakuwepo ndani yako. Yaani Kuna shauku na hamu ya kumtumikia Mungu. Kwa ndani yangu nilisikia shauku sana ya kumtumikia Mungu mimi kama mimi binafsi, kuimba nyimbo zangu mwenyewe. Kwa by the moment, kwa huo muda nikawa napata nyimbo, yani Roho Mtakatifu ananiongoza kutunga nyimbo, ninatunga nyimbo, ninaenda mahali fulani hivyo, ninatengenezewa beats, naenda studio, ninafanya recording, ninarekodi nyimbo zangu. Hivyo kwa niseme ni shauku ambayo ilikuwa ndani yangu.
Na uliona kule kwenye kwaya kwamba ulikuwa upati ile nafasi ya kumtumikia Mungu vizuri?
No, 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 no. Nilikuwa napata nafasi mno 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 mno, kama nilivyosema, yani nilikuwa actually ni soloist ambayo nilikuwa nategemewa sana kwenye kwaya. Kwa hiyo pamoja nilivyo nilikuwa nategemewa, lakini nilitamani pia niwe mwimbaji binafsi, niwe na nyimbo zangu mwenyewe. Ndio maana nikaanza pia kurekodi nyimbo zangu mwenyewe mimi kama mimi.
Wewe umeimba kwaya na sasa hivi ni mwimbaji wa nyimbo za Injili.
Yes.
Unaona utofauti gani kati ya uimbaji wa kwaya ama kati ya kwaya na huu uimbaji binafsi?
Yeah, kama tunavyojua kwaya ni kundi la watu, si ndio? Lakini uimbaji binafsi ni mtu mwenyewe. Sawa, kwenye kwaya unaweza ukatrainiwa, lakini ukiimba binafsi mwenyewe kuna namna ambavyo yani inatofautiana kidogo. Yani kuna namna inatofautiana kwa sababu kule ni kama kundi, lakini ukiwa mwenyewe pia kuna vitu ambavyo mfano actually kwenye nyimbo unaweza uka adding au vikawa tofauti kidogo, tofauti na nyimbo ya group. Yes.
Watu wanasema uimbaji wa kwaya umetulia kuliko uimbaji wa binafsi. Kuna ukweli wowote?
Ah, no, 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 inatofautiana, inategemeana na nature ya nyimbo. Maana hata nyimbo hapa zinavyoplayiwa, tunavyoona, yani kila nyimbo yani ina asili kwamba hata nyimbo ya kwaya zenyewe si kwamba nyimbo zote zimetulia. Kuna zile ambazo zimechangamka, kuna zile ambazo zimetulia. Hata nyimbo binafsi mwenyewe nina nyimbo ambazo zimetulia, zingine zimechangamka. Kwa hiyo yani uimbaji wa kwaya na uimbaji wa niseme binafsi, yani havina tofauti sana. Kwa hiyo nyimbo ya binafsi inaweza kuwa imetulia vizuri tu kabisa, na nyimbo ya kwaya pia ikawa na utulivu. Inategemea tu na aina ya nyimbo kama nilivyokuambia hapo awali, nature ya nyimbo yenyewe.
Labda Witness, mpaka sasa una nyimbo ngapi na kama tayari umeshatoa album tufahamu?
Yo, sasa hivi nina nyimbo almost kama 6. Baadhi nimesha shooting video, zingine bado zipo kwenye process. Yeah.
Hebu tupe wimbo mmoja ambao katika albamu yako unaona unaupenda sana.
Yeah, zipo nyingi. Kama kuna Salama ambayo nisha shoot video na nyingine ni video lyrics na Kusifu. Zote nazipenda sana. Yaani
Tupe kionjo kwenye wimbo mmoja kabla hatujaenda kuona kule, wakati Makuliga ukiniandalia wimbo huo.
niwape, yes. Ngoja niwape kionjo cha huu wimbo wa Ni Salama. Maana yani kweli ukisema ni salama ndani yako, ukiwa na Yesu kweli kuna namna fulani Bwana anatengeneza maisha yako. Yaani unasikia amani, yani hata ukipitia katika shida, ukimwamini Yesu, ukisema yani nimemwamini Yesu, kweli ndani yako inakuwa ni salama. Na hata kama Bwana hata kuvusha kwa wakati huo, kwa wakati mwingine Mungu anakuvusha na anakutendea mambo makubwa yani ya ajabu, ambapo kiasi kwamba wewe mwenyewe ni unashangaa. Kwa hiyo nitakwenda kupa kionjo I mean cha huo wimbo wa Ni Salama.
Tupe tu. Karibu.
Sema hivi. Kwake Yesu ni salama, ni salama, salama. Kwake Yesu kuna uzima, uponyaji, amani tele. Salama kwake Yesu ni salama, ni salama, salama.
Haya, kwake Yesu ni salama. Tunaomba tupate kipande hicho kidogo, alafu mtazamaji tutarejea hapa kuendelea na kipindi hiki cha Amka Tumsifu Mungu. Lakini kwanza na tupate kuona kile ambacho tumeambiwa, kwa Yesu ni salama. Naamini ukiwa kwa Yesu kweli mambo yote yanakuwa salama.
Baba, ni mengi nimepitia, Kuniacha we, japo niliteleza, ulinishika nisianguke. Umekuwa nguzo na mwamba, mwamba, mwamba. Ngao yangu ngome imara, imara, imara. Niende kwa nani? Ana wewe wanitosha, na shida za nini wakati wewe upo? Niende kwa nani? Maana wewe wanitosha, na shida za nini wakati wewe upo? Nakusifu wewe Bwana, nakuinua wewe Mungu, jina lako la ajabu, wewe Bwana washangaza. Nakusifu wewe Bwana, nakuinua wewe Mungu, jina lako la ajabu, wewe Bwana washangaza. Yale machozi kumbe Mungu aliyaona, na kule kubezwa hukuacha kupite bure. Dadi yale machozi kumbe wewe uliyaona, heshima yangu umerejesha. Acha nikuimbie wewe kwa matendo yako, mimi nikutukuze Baba, umenitenda mema, umenipa smile, yani sasa sinuni tena, umenifanya ni shine. My respect is more than faith. Hata maneno hayatoshi kusema asante, yani bora nishuke Baba wewe utukuzwe milele. Maneno hayatoshi kusema asante, bora nishuke Baba wewe utukuzwe milele. Hivyo nalisifu jina lako kwa uaminifu wako kwangu, kwa uzuri wako Bwana, nitakuinua milele yote. Haleluya. Nimekukimbilia wewe Bwana wangu, ili nisiaibike milele. Kwa haki yako uniponye, uniuishe na kuniongoza Bwana. Hey, oh, kwake Yesu ni salama, ni salama, salama. Kwake Yesu ni salama, ni salama, Ogopa mabaya, maana Bwana yuko nami, gongo lake na fimbo yake, yeye Bwana vyanifariji. Maana kwake Yesu yeye ni salama, kwake Yesu ni salama, kwake Yesu ni salama, ni salama, ni salama. Kwake Yesu ni salama, kwake Yesu ni salama, kwake Yesu ni salama, ni salama, ni salama, salama. Kwake Yesu ni salama, ni salama, salama.
Kwake kuna uzima.
Kwake Yesu ni salama, ni salama,
Ni salama, ni salama.
Salama.
Ni salama.
Kwake Yesu ni salama, ni salama, salama.
Kwako kuna uzima tele.
Kwake Yesu ni salama, ni salama,
Ni salama, ni salama.
Salama.
Usikose kutazama kila siku ya Jumapili asubuhi. Njoo pamoja tumshangilie Mungu wetu kwa mema anayotutendea kila siku. Utasikia neno la Mungu na shuhuda nyingi zinazotutia nguvu. Chagua Star TV, kituo kilicho bora. Star TV, blessed your day.
Tumeona ya kwamba ukiwa kwa Yesu ni salama. Tumeweza kuona wimbo huo ambao unazungumzia kuwa kwa Yesu ni salama. Nami mtazamaji nakuambia usitoke kwa Yesu. Usalama ulio kwa Yesu huwezi ukaupata sehemu nyingine yoyote. Witness, kwa nini uliamua kutunga wimbo huu kwa Yesu ni salama? Ulikiona nini hasa ukasema kwa hiki kwa Yesu ni salama?
Oh, binafsi yani mpaka nikasema kwa Yesu ni salama tu baada ya kuokoka na kumwamini Yesu. Kuna mengi ambayo nilipitia, lakini katika kumwamini Yesu aliniponya magonjwa, alinivusha mengi. Nikasema kweli ukiwa na Yesu ndani yako sawa sawa na umesimama naye, kweli kabisa ni salama katika kila jambo yote. Nikasema kweli kwa Yesu ni salama kutokana na yale ambayo niliyapitia na Bwana alinivusha.
Labda Witness, tufahamu nini matarajio yako katika safari hii ya nyimbo za Injili?
Ya matarajio yangu mimi katika nyimbo za Injili, ninatamani kufika mbali mno, natamani kushuti video nyingi. Nina nyimbo nyingi sana ambazo ninatarajia hapo mbeleni kuzishuti, hata baadaye pia kufanya live recording. Kwa hiyo nina maono mengi na vision nyingi sana katika huduma hii ambayo Bwana amenipatia.
Mungu akubariki sana na Mungu aendelee kukuinua. Labda utuambie changamoto ambazo unaziona wewe katika upande huko wa uimbaji wa nyimbo za Injili.
Yeah. Palipo na mafanikio hapakosi changamoto, wanasemaga hivyo. Kwa hiyo katika huduma changamoto zipo nyingi sana. Hususan labda upande wangu mimi nikisemea labda changamoto katika huduma labda ni financial, upande wa amani. Kwa hiyo ninavyozungumza hivi pia na jamii, waimbaji tunahitaji support sana. Bali tunahitaji support kutoka kwa watu, pia kwa wachungaji wetu. Kwa hiyo huduma, by the way, huduma inahitaji pesa. Ukiona hata waimbaji wengine wanavyofanya nini live recording na nini, huwa actually ni cost sana. Ni gharama, utakuta unalipa musician, Utafanya hichi, utafanya kufanya zile arrangement zote za ibada ile huwa ni cost sana. Kwa hata nikisemea upande wangu binafsi pia waimbaji, changamoto hususan kubwa ni financial, upande wa pesa. Maana tunapofanya vitu vizuri katika huduma tunahitaji sana tushoot live recording, tufanye nini, video inahitaji pesa, ni gharama kwa kila kitu. Kwa nasemea hapo upande wangu labda ni changamoto sana ambayo ni kubwa ni financial nasema pia.
Haya, asante, ubarikiwe sana. Na nini ambacho unaweza kuambia wenzako wakati tunamalizia?
Kitu ambacho ninaweza kukwambia mtazamaji ambaye unanitazama sasa hivi, kwa kweli Mungu wetu ni mwaminifu sana. Yes. Kitu ambacho unaweza kukwambia sasa hivi labda ni kumwamini Mungu sana katika kila jambo, katika jambo lolote lile unalopitia kwenye maisha yako. Uwe ni mtu mwenye huduma kama mimi au ambaye hauna huduma ila unamwamini Mungu, ni mtumishi wa Mungu, ni muumini wa Mungu. Yaani ninakwambia usikate tamaa katika jambo lolote lile katika maisha yako, uwe mama, uwe baba, uwe kijana, uwe binti, uwe mtoto. Kuna wakati ni unaweza ukapitia majaribu, unaweza ukapitia vikwazo mbalimbali katika maisha. Ila ninachokwambia asubuhi hii ya leo, tumaini la Yesu pekee, na ukimwamini Yesu pekee katika maisha yako, ni yeye tu atakuvusha katika yote ambayo unapitia. Amina.
Witness, asante. La mwisho tuambie nafasi ya waimbaji wa Injili, nafasi ya waimbaji wa Injili, wana kwaya, wana praise katika kuhakikisha kwamba Roho Mtakatifu anajaa kwenye kanisa, anajaa kwa watu, iko wapi?
Oh, haleluya. Asante sana kwa swali zuri. Yaani waimbaji wa Injili na waimbaji wote kwa ujumla Tanzania, niseme kwa waimbaji, yaani tuna mchango mkubwa sana na nguvu kubwa sana. Leo ni siku ya Pentekoste, tunazungumzia ujazo wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo waimbaji hata kanisani, mahali popote pale, yani waimbaji tuna mchango mkubwa sana, hususan hapa makanisani, katika kumleta Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu actually hawezi, Roho Mtakatifu ana principles zake pia za kushuka. Actually Roho Mtakatifu hawezi tu kushuka from nowhere, yani hakuna chochote kile, hakuna maandalizi, hakuna maandalizi yote ambayo yameandaliwa ya yeye Roho Mtakatifu kushuka, yeye akashuka tu. Ndio maana tunapozungumzia kwenye uimbaji hususan katika praise and worship, waimbaji makanisani, mwimbaji akiimba vizuri kweli katika roho na kweli kwenye hususan niseme kwenye worship, utaona watu ni wanabubujika, watu wamejazwa Roho Mtakatifu, utaona nguvu za Mungu kweli zimeshuka. Ni kutokana na nini? Ni kutokana na uimbaji. Lakini hapawezi kuwepo tu kanisani hamna kitu, hamna chochote, alafu Roho Mtakatifu akashuka. Kwa hiyo uimbaji by the way una nafasi kubwa mno sana katika kumshusha Roho Mtakatifu, endapo tu waimbaji sisi kama sisi tukiimba katika roho na kweli na tukatambua nafasi ya Roho Mtakatifu maishani mwetu, tutaimba kwa impact kubwa sana, na impact hiyo haitaonekana tu kwetu, bali itaonekana kwa waumini na watu wengine pia.
Barikiwe sana. Mungu aendelee kukutunza, lakini Mungu akikuinua usisahau pia kuendelea kusali, kwa sababu wengine wakiinuliwa sana wanasahau makanisa yao, wanakuwa leo yuko huku, yuko kule, yuko kule, na wakati mwingine wanawakwaza baba zao wa kiroho.
Amen. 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 Kabisa. Kabisa kabisa.
Asante Witness, karibu tena kwa wakati mwingine.
Yeah. Asante, nashukuru sana.
Asante. Na mtazamaji, nilikuwa na Witness Elias katika kipindi hiki cha Amka Tumsifu Mungu kwa sehemu hii ya kwanza, na tulikuwa tukizungumza mambo mbalimbali kuhusiana na safari yake pia ya kihuduma, lakini kingine ambacho tumeelezea ni kuhusiana na Roho Mtakatifu, nafasi na mchango wa waimbaji katika kuhamasisha ama kusafisha njia ya Roho Mtakatifu kushuka katika makanisa yetu ama kwa waumini wetu. Naitwa Grace Mbise na kusi usiondoke, bado tuko sambamba.
Nimekukimbilia wewe Bwana wangu, ili nisiaibike milele. Kwa haki yako uniponye, uniuishe na kuniongoza Bwana. Hey, oh, kwake Yesu ni salama, ni salama, salama. Kwake Yesu ni Ya uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, maana Bwana yuko nami, gongo lake na fimbo yake, yeye Bwana vyanifariji. Maana kwake Yesu yeye ni salama, kwake Yesu ni salama, kwake Yesu ni salama, ni salama, ni salama, kwake Yesu ni salama.